Mimi nalo jambo lanisumbua,
Sauti ya asiyekuwa na kauli.
ulimwengu umepasuka mahali. Mungu alipanga usiku saa ya kulala, mbona walimwengu mumebadili mipango? Usiku sasa imegeuka mchana, na mchana ni kama usiku jamani.
Sauti ya asiyekuwa na kauli.
Once again, ujambo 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 popote ulipo, ikiwa basi ni siku nyingine maridadi, siku ya tarehe 11 mwezi wa Januari mwaka 2024, ndio mwanzo basi unaungana nami niite Ekadeli Simon ndani ya Cambridge FM, show kubwa, show bab kubwa, ikiwa ni kazi na burudani.
Mimi nalo ulimwengu,
Sijui unanipata ukiwa mwenyewe wapi pale, na unanipata ukiwa na nani pale, unatupata ukiwa mwenyewe wapi pale.
mbona wali mipango
Ndiposa siku zote tunasema kwamba taja nikutaje hewani.
mchana,
Siku zote unafahamu kwamba show ikiwa ni kazi na burudani, yaani tunapiga kazi kidogo, tunakula burudani. Yaani wewe pale nyumbani unakuwa ukifanya kazi yako mdogo mdogo pale. Yaani ikiwa basi uko pale shambani unalimalima kidogo, siku zote tunakuambia kwamba big up, tunakuambia kwamba congratulations kwa kazi nzuri na kazi ambayo unaifanya fanya.
karo za natafuta
Manake mwisho wa siku basi itaweza kulazimu basi hautaweza kulala njaa.
kodi za
Manake hapa Kenya, msikilizaji wa Cambridge FM, hapa Kenya kuna baadhi tu ya wanaume unawakuta asubuhi na mapema, mwanaume ameweza kurauka ama mwanaume ameweza kuamka, yuko pale sokoni.
choma
Kuna ile mchezo siku zote tunaita draft. Unapata mwanaume pale anacheza cheza draft, ila hali pale familia inataka kukula. Talk to me, zungumza nami, sema na mimi.
natafuta
Kumbuka basi kwenye mitandao nipate @Ekadeli Simon, kwenye mtandao wa Facebook, vile vile kwenye mtandao wa YouTube napatikana kama Ekadeli Media 254, vile vile pale kwenye mtandao wa TikTok Ekadeli Media na kwingineko kwingi.
meshuku usiku kwani
Anaitwa Jamlizi Afrika na wimbo wake Riziki.
ni
Ukituanzia siku nyingine, siku ambayo Mwenyezi Mungu katupa neema kubwa kubwa, neema ndogo ndogo, tumeweza kupatana tena. Nambari ya simu ni 0745464640. Aha. Unanitumia tu ujumbe fupi, niambia kwamba unanipata ukiwa maeneo yapi na labda unanipata ukiwa na nani. Bila shaka ikiwa ni awamu ya kwanza, na siku zote ndani ya Cambridge FM yenye show kubwa kazi na burudani, na awamu ya kwanza ikiwa ni more music less talk, wakati ambapo basi wewe unafanya fanya shughuli pale, na siku zote minajili ya show hii ni kuweza kukuburudisha, kuweza kukuelimisha na hata vile vile kuweza kufanya basi siku yako ikuwe safi na siku yako ikuwe maridadi tena sana.
tomuna kodi za biashara ya usiku
Vile vile pale kwenye mtandao wa Facebook nipo live pale, naona wangwana wako ndani kabisa. Asante sana kwa kunifuatilia, asante.
hata maombi nyingi mwafanya usiku, Koinange mukatafuta usiku, wake kwa waume shughuli zenu usiku, hata safari nyingi mwafanya
Sauti ya asiyekuwa na kauli.
Ikiwa basi ni awamu ya kwanza, wakati ambapo basi uko pale shambani, tunakuambia kwanza kazi nzuri.
biashara.
Wakati ambapo vile vile uko pale dukani, labda unauzauza masuala na mishimishi za biashara kidogo pale. Tunakuambia vile vile kazi nzuri. Manake ni karne ambaye taifa la Kenya ama nchi ya Kenya basi tumekuwa na matatizo si haba, matatizo si haba. Unapata kwa masuala ya uchumi imeweza kupanda tena sana. Unapata mambo kama sukari pale, yani bidhaa kama sukari kidogo unapata imepanda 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 pale. Sijui tunaelekea wapi.
Yangu kweli
Kuna baadhi tu ya Wakenya walikuwa wanasema kwamba Ekadeli tuweze kumpatia kiongozi ambaye hivi sasa ni Mheshimiwa William Samoei Ruto muda. Wanasema kwamba Mheshimiwa William Samoei Ruto alipata serikali ikiwa tupu tupu tena sana. Sisemi kitu basi, zungumza nami, sema na mimi.
lichosemwa na
Leo hii tutakuwa tukizungumza tu kuhusiana na mada kadha bin kadha.
mka
Lakini in the meantime basi kabla nizame, Pale kwenye ujumbe fupi namuona siku zote tunamuita Oscar Kakazo kutoka pale maeneo ya Misanga, niambie kwamba Ekadeli na kufuatilia.
kumsika
Asante sana. Namuona siku zote tunamuita JB Talk Naomi kutoka pale maeneo ya Nandi, vile vile anasema kwamba yuko ndani. Asante.
Wa manane
Vile vile namuona anaitwa Derek Shilama kutoka pale maeneo ya Shantini, anasema kwamba yuko ndani ikiwa na Solo Lumbasi na Karen Cheptuitu, anasema wanauzauza duka pale masuala la mishemishe. Asante sana. Namuona vile vile anaitwa nani? Namuona anaitwa Brenald Juma kutoka pale maeneo ya Tutu Cherengani, anasema kwamba vile vile yuko ndani. Asante. Namuona anaitwa Hilary Pogba Wafula kutoka pale maeneo ya West Pokot, anasema kwamba anatufuatilia. Asante.
utapata mwana si wako.
Namuona vile vile tunamuita Madam Faustin Zawadi kutoka pale maeneo ya Matisi, anasema kwamba tuko nawe hadi tamati. Asante sana madama. In the meantime basi nazama na wimbo wake Les Wanyika Afro, basi nikiweza kurejea nitakuwa nikizungumza tu kuhusiana na mada ambayo binafsi nitakuwa nikiwaandalia hivi leo. Na kabla basi niweze kuzama, ikiwa ni courtesy of Cambridge Universal College, siku zote nakuambia kwamba iwapo wewe ni mwanafunzi uko pale nyumbani na sio unataka kuendeleza masomo yako ama umeweza kumaliza kidato cha 4 na labda kidogo pia unataka kuendeleza masomo yako chuo kikuu, siku zote nakuambia kwamba Cambridge Universal College ni chuo ambacho kimeweza kujitolea, chuo ambacho imeweza kujitolea ili wewe kuweza kufanikisha ndoto yako ama ili kuweza kufanikisha talanta yako. Yaani Cambridge Universal College ni chuo ambacho ina offer courses kadhaa ikiwemo journalism and mass communication, ikiwemo accounting, vile vile ikiwemo masuala na engineering pale. Yaani aswa labda wewe ni kijana ama wewe ni binti pale, siku zote kwa hisani ya ndugu yangu Derek Shilama wanamwita Kichuna pale, anasema kwamba unataka kufanya masuala na stima stima pale, wakati ambapo watu wamelala, yani watu wamelala wanafanikiwa ama wanafurahia kwamba shughuli za stima ziko sawa ama ziko hange kabisa. Ndipo tunakuambia kwamba Cambridge Universal College inahakikisha basi unazipata pata, yani unapata bidhaa hizi zote kwa njia iliyo safi na njia iliyo maridadi tena sana. Na vile vile Cambridge Universal College ina offer courses kama beauty pale, masuala na urembo urembo pale. Siku zote bila urembo ama bila mrembo, ai, niseme nisiseme, niseme nisiseme, siku zote nasema kwamba bila mrembo ama bila urembo hakuna chochote ambacho kitaweza kufanyika ama hakuna chochote ambacho kitaweza kutendeka. Basi yani mwanaume siku zote barafu ya moyo. Yani msikilizaji wa Cambridge FM, unaona wakati ambapo unaendesha gari yako kuna ile alternator pale, yani inafanya gari inakuwa safi tena sana. Ndipo saa courtesy of Cambridge Universal College tunakuambia basi uweze kutembelea www.cambridgeuniversalcollege basi ili uweze kubuka, yani vile vile ili uweze kubuka appointments pale. Usisahau basi Cambridge Universal College tunapatikana mji wa Kitale mkabala na Kitale Police Station kwenye jumba la Ambore Plaza orofa ya pili. Vile vile Cambridge Universal College tunapatikana mji wa Eldoret karibu na kanisa la AIC. Vile vile Cambridge Universal College tunapatikana mji wa Nakuru pale. Na hata hivyo Cambridge Universal College tunapatikana pale Isibania. Isibania pale tunapatikana vile vile Cambridge Universal College, kuhakikisha tu basi wewe binafsi ama mtoto wako pale anaendeleza masomo kwa njia iliyo safi na njia iliyo maridadi tena sana. Vile vile Cambridge Universal College ni chuo ambacho kinapatikana mji wa Kachibora pale kaunti ya Trans Nzoia, na hata hivyo tunapatikana kwenye mji wa Lodwar pale Kanam Kemera. Ai ai, alafu unasema tena haifai ama si lazima ukuwe umemaliza pale kidato cha 4, labda wewe ni class 8 dropout. Vile vile Cambridge Universal College ijeweza kukufungia nje, manake Cambridge Universal College ina offer tertiary courses pale, certificate courses na vile vile diploma courses na hata wale wa higher diploma. Ndipo tunasema kwamba tembelea www.cambridgeuniversalcollege.co.ke. Na zama nikirejea basi nitakuwa nikizungumza tena tena kwa sana. Upande wa Facebook naona wangono wako ndani tena sana. Basi nikiweza kurejea nitakuwa nikiwataja. In the meantime ni Ekadeli Simon, ninazama namna hiyo. Twende nayo.
Safi, safi tena sana. Anaitwa Kizz Daniel Empire na wimbo wake Kof Kof. Ukicheza ndani ya Cambridge FM bila shaka umeweza kutufikisha mida ya saa 4 dakika 7 saa za Afrika Mashariki. Ai, safi. Na nikiweza kuzama pale kwenye mtandao wa Facebook namuona anaitwa Abida Chepto anasema kwamba good job. Asante sana Abida kutoka pale maeneo ya maili 11 kwanza constituency county 026 county Trans Nzoia. Asante.
You don't want to find my trouble.
Basi msikilizaji wa Cambridge FM, nimeweza kuambia nikiweza kurejea nitakuwa nikizama na swala ile. Bila shaka usisahau vile vile, ikiwa ni siku maridadi, ikiwa ni siku ya Alhamisi ama ikiwa ni siku ya Thursday, siku ya tarehe 11 mwezi wa Januari mwaka 2024, ikiwa basi ni TBT Thursday.
To a place she loves.
Yani tunahakikisha tunacheza zile ngoma ambazo zilivuma pale nyuma, ama tunazungumza tu kuhusiana na masuala ya TBT pale. Ukiwa pale nyumbani unakumbuka nini? Ama ukiwa pale ya so labda uko na mpenzi wako umetulia tulia, mnafanya shughuli za hapa na pale, labda pale mnaandaandaa masuala na familia pale, mnakumbuka nini? What are you?
Yes, by the end of the
Aya, ingekuwa pale shule ya upili ama ingekuwa pale shule ya msingi, kwenye masuala na composition pale mwalimu angeweza kukuambia kwamba uandike the day, yani the day to remember ama the day I'll never forget. Ndipo sakata sia of Cambridge Radio tunasema kwamba ikiwa ni TBT, yani mambo ambayo iliweza mambo ambayo unaikumbuka pale nyuma. Ai, labda msikilizaji ukisikia sikia tu, wakati ambapo nilikuwa na miaka 28, ilikuwa ni mwaka wa 1992, ilikuwa ni mwaka wa 1992. Simesema kwamba nikwambie my TBT, sio? Mwaka wa 1992 basi nilikuwa na rafiki yangu siku zote nilikuwa namuita Fresh Mwamburi. Mwaka wa 1992 basi masuala na familia kidogo, na rafiki yangu aliweza kumsomesha mwanadada mmoja ama aliweza kumpeleka mwanadada mmoja pale ughaibuni ili aweze kuendeleza masomo yake, ili aweze kuendeleza masomo ya kuwa daktari pale. Lakini mwaka wa 1992 ilikuwa ni tarehe 17 Mwezi wa Mei mwaka wa 1992, basi nilikuwa tu rafiki yangu aliweza kuniamkia ama aliweza kuniamsha asubuhi na mapema, akaniambia kwamba Ekadeli, nataka tuende pale kwenye uwanja wa ndege ili tuweze kumlaki mpenzi, ili tuweze kumlaki barafu wa moyo. Yani that is the day I never forget. Hiyo ndo siku ambayo msikilizaji wa Cambridge FM ni siku ambayo siwezi isahau. Maanake ndo rafiki yangu alikuwa na shamra shamra za hapa na pale kuelekea pale kwenye uwanja wa ndege kuweza kumsubiri mpenzi wa roho yake, lakini tunasema kwamba kilimramba, kilimramba. Yani fresh Mwambui, basi Stella aliweza kushuka akiwa na mwanaume mwingine vile vile akiwa na mtoto wa miaka 5. Ndiposa siku zote mwanaume pale inafaa kuwe mwangalifu tena sana, na inafaa kuwe mwangalifu uweze yani ukuwe na uangalifu uweze kujua ni nani ambaye basi wewe kama mwanaume unachagua awe mpenzi wa moyo wako ama mpenzi wa roho yako, ndiposa usiweze kupigwa ile punge kubwa, punge la heartbreak. In the meantime basi, ikiwa ni saa 4 dakika 12 saa za Afrika Mashariki, show kubwa, shuba kubwa, ikiwa ni Cambridge kazini, Cambridge kazi na buda, na kuhakikishia basi tunakuchapia, yani tunakupambia siku yako kwa njia iliyo maridadi tena sana. Yani wakati ambapo uko pale unafanya kazi yako, yani unashughulika na shughuli yako moja kwa moja ama moja bin moja pale. Ukiwa pale shambani, siku zote tunasema kwamba big up. Manake mimi kama Mluya ama mimi kama kijana ambaye napenda asili ya Kiluya pale, hakuna siku nitalala bila kutumia chakula. Siku zote tunaita ugali. Hakuna siku ambayo tutaweza kulala bila kutumia chakula ambacho tunaita ugali. Vile vile namuona Godson Walela yuko ndani, asante sana, anasema kwamba karibu kijana. Kijana kutoka pale maeneo ya United States of Bungoma, pale maeneo ya Tongarena. Ananikumbusha rafiki yangu siku zote namuita Eliud Wekesa, baba Eliud Wekesa, mmewe siku zote namuita Benjamina, ambaye mwaka wa 2023 last year. Ikiwa basi wewe bado uko last year ama bado akili yako iko mwaka jana, mwaka wa 2023, basi you need to eat something. You need to eat something. Unahitaji maombi, na sio maombi tu, unahitaji maombi takatifu, maombi ambayo imepakwa Roho Mtakatifu. Aya. Yani ndugu yangu Godson Walela ananikumbusha siku zote amuita Eliud Wekesa akiwa ni Yesu wa Tongarena ambaye aliweza kugonga gonga vichwa vya habari mwaka wa 2023. Na ndugu yangu Walela namuona yuko hapa ndani. Ndugu yangu wacha aweze kukaribia papa hapa ndani, msikilizaji wa Cambridge FM kwenye mtandao pale unaweza kumuona live, niko naye siku zote namuita Godson Walela. Aweza kuniambia mwaka wa 2023 tarehe 25, tarehe 25 ikiwa ni wakati wa Krismasi, je, Eliud Wekesa alisherehekea? Walela, vipi ndugu yangu?
Asante sana.
Niseme basi karibu ndani ya Cambridge FM, karibu karibu.
Aha, nashukuru zaidi, nashukuru zaidi.
Aha, sikia yako imekuwa vipi?
Siku yangu imekuwa fresh kaka, unajua ndo kuingia ingia kazini jamani. Hata ungeniambia jana leo tuna ka interview baba.
Haijakuwa ka interview manake wasikilizaji wamekuwa wanataka kujua.
Aha. Naam.
Hii mwaka wa 2023 tarehe 25 ikiwa ni wakati wa Krismasi, je, watu wa Tongaren pale walimsherehekea Eliud Wekesa ambaye ni Yesu wa Tongaren ama kulikuwa vipi? Manake si unafahamu kwamba kila tarehe 25 kunakuwa na Krismasi.
Aha. Aha. Krismasi bila shaka.
Naam.
Kusherehekea kuzaliwa kwa Yesu Kristo.
Naam.
Vile vile pia Yesu wa Tongaren akasema kwamba ndio siku ambayo alizaliwa.
Naam.
Natumai kwamba huko kwake waliweza kuadhimisha siku hiyo, kuadhimisha siku hiyo. Lakini sisi kama wakazi wa huko Tongaren, mimi nilimsherehekea tu Yesu wangu mmoja, Yesu wa Nazareth.
Naam. Yule Yesu wa Biblia ama yule Yesu yupi?
Yesu wa Biblia tu jamani. Yule wa Tongaren pia na wafuasi wake ambao waliweza kumsherehekea
Mwanawe Yesu mwanawe Mungu ama mwanawe Goda.
Yesu mwana wa Mungu.
Ndugu yangu naona umevalia, umependeza tena sana.
Naam, unajua lazima tupendeze, hata uchumi ikijaribu kutufinya lazima tusimame ngangari.
Yes. Naam.
Unajua wakati ambapo tunalalamika lalamika kila wakati hata tunachosha rais. Kama Wakenya tuamue tuseme tung'are tu sasa.
Naam. Yes.
Rais aone tuko sawa na achilie uchumi rudi mahali iko.
Ndugu yangu, unajua siku zote sisi kama Waluya sisi kama Waluya pale ndugu yangu, lazima kitu kikue kwa tumbo.
Yes.
Sasa uko umevalia vizuri vizuri, umeng'ara pale, lakini tumbo kidogo kinauma. Je, Hali itakuwa vipi?
Bro, wewe kwani unaishi wapi wewe?
Tuseme leo ungepata nafasi ya kuweza kuzungumza na Mheshimiwa William Samoei moja kwa moja, ama one in one, haswa wewe kama Godson Walela, ungemwambia nini Mheshimiwa Rais?
Naam. Naam. Kitu ambacho ningemwambia rais, ningemwambia kwamba ashikilie pale pale. Maanake ni uongozi mzuri zaidi. Ni uongozi ambao unafanya vijana wanajituma tena zaidi.
Naam.
Maanake ukilaza damu kidogo, tumbo itauma.
Yaani uongozi ambao ndugu yangu mafuta umeweza kupanda hadi hivi sasa tunavyozungumza ni takriban shilingi 200, 212 pale.
Unajua? Aha. Aha.
Sukari vile vile imeweza kupanda ni takriban shilingi 200 pale vile vile.
Naam. Naam.
Tukijaribu kuangalia vile vile bei ya unga imeweza kupanda. Yaani kila kitu ni 2 2 2 2.
Alafu unajua kwamba tuko in a hustler nation by the way.
200 200.
Na hustler nation there is a no way hustler atakaa tu hapo hivyo anakaa soft life.
Yes.
Hustler ni mtu lazima atumie jasho ndio akule. Na ndio nchi ambaye tuko na ndo unajua ni rais ambaye anatekeleza vitu ambavyo unajua sema kwamba do not judge a book by its cover, lakini kuna vitabu lazima you judge by its cover.
Walila. Yes.
Rais alisema kwamba this is a hustler nation.
Yes.
You must hustle my friend. Hata juzi pia naibu wake Rigathi Gachagua amesema kwamba Kenya hakuna kazi. Meaning lazima muhustle. Wale wako nje ya Kenya msirudi, mkae kule.
Swali yangu, walimu si kazi?
Walimu ni kazi, ni kazi, lakini kazi
Udaktari si kazi? Utangazaji ni kazi au si kazi?
ni kazi, lakini kazi yenyewe haipo.
Hata ukulima bana si ni kazi?
Ukulima pia ni kazi, na ndio maana
Sasa unasemaje kwamba kazi haipo ili hali kazi ipo?
unajua kazi ambayo serikali ilikuwa inazungumzia kwa sana.
Naam.
That's why hata serikali inawekeza sana kwa TVET. Maanake TVET hapa hivi unapata mtu anaweza akajitegemea mwenyewe.
Yes.
Lakini unajua sasa Wakenya tunataka ile white collar jobs yenye tunaenda tunakaa pale afisini, na hizo ndo kazi ambazo naibu wa rais alikuwa anazungumzia, anasema kwamba Kenya hazipo. Lakini kama ni maswala tu ya kazi ya kujiajiri, bila shaka ni wewe mwenyewe utakuwa tu umesema kazi haipo.
Ndugu yangu Walile, kabla basi niweze kukuruhusu kuweza kuondoka, ikiwa leo ni siku ya Thursday, ikiwa leo ni siku ya Alhamisi, ikiwa ni ndani ya Cambridge ya kazi na burudani, show ambayo inacheza kila siku, yani tunahakikisha unapata burudani pale ukiwa kazini, ukiwa na hustle.
Aha. Aha. Naam. Naam.
So, umesema kwamba it's an hustle nation.
Hustler Nation bana.
Ndiposa pia Cambridge Radio tunahakikisha basi ukiwa unapiga hustle yako pale kidogo unapata burudani. Sikia hii. Sasa kabla niweze kucheza,
Aha. Naam.
ni kitu hipi ama ni kitu kipi ambacho kinakukumbusha? Yaani what is your TBT ndugu yangu?
My TBT.
What is your TBT? Kitu gani ambacho kinamotisha sana ama kina fufa, yani kina hisia ambacho utawahi isahau?
My TBT, nakumbuka wakati fulani, maanake unajua ukiwa nyumbani pale unapata mama ameweka maziwa.
Yes.
Alafu unajua nyumba ilikuwa mlango wa mbele na nyuma. Kama kawaida umezoea kwamba mama akija anapitia mbele.
Yes.
Nimechukua ndo ile pale kwenye gorogoro na kunywa maziwa. Kitu ikasema angalia nyuma. Kuangalia nyuma.
Yaani kitu na kitu ikasema kwamba angalie nyuma.
Kuangalia nyuma, macho inakutana moja kwa moja na mama jamani.
Yes. Ana kwa ana.
Ana kwa ana. Na shida sasa nitasema nini, unaanza tu.
Ehe. Ehe. Ai.
Alafu unakumbuka kwamba mama ni simba.
Ai.
Na leo hii hajazungumza.
Naam.
Ilisimama takriban dakika 5, hakuzungumza chochote, akaondoka akaenda hivyo.
Naam.
Sasa nilikuwa najaribu kuimagine jamaa, ikifika jioni mambo itakwenda namna gani? Maanake sio hatukuwa tumemzoea kunyamaza hivyo.
Yes.
Ni kitu ambacho siwezi kusahau, manake ni kitu ambacho kilinisumbua sana. Hiyo siku sikukaa na amani.
Yes.
Naona tutakuja nianuliwe saa yote niende nigongwe.
What happened? Yani ndugu yangu, what happened? Yani umeweza kutuambia kwamba hiyo TBT wakati ambapo kidogo labda ulikuwa mdogo pale, mama akakupata moja kwa moja ukiwa unakunywa, ukiwa unabugia maziwa pale.
Aha. Moja kwa moja jamani. Moja kwa moja, na sijui utajitetea aje.
Ai. Kwenye upande wa Facebook namuona anaitwa Abi Chepto kutoka pale maeneo ya Maili 11 sema kwamba good job, asante sana. Vile vile namuona Lea Longora asema kwamba keep up the good work bro, asante sana Lea. Vile vile namuona Presenter Makila, ndugu yangu Presenter Makila. Vile vile is watching asema kwamba yuko ndani. Asante sana.
Mtangazaji huyo.
Mtangazaji mashuhuri, mtangazaji mahiri.
Kabisa.
Vile vile namuona anaitwa Mark Prince anasema kwamba from Mombasa following up, big up bro, big up guys. Nichezee moja ya Alikea.
Ndugu yangu, basi kabla tuweze kukuruhusu uweze kuondoka, neno lako ni lipi? Yani, what are you telling this generation, this hustler generation?
Hustler generation. Mwanzo kabisa ningependa kutoka na Hustler generation, ya pili pia na wanafunzi ambao wanajiunga na kidato cha kwanza.
Yes.
Mwanzo kabisa, in this Hustler nation tuzoe kujituma jamani.
Yes.
Kama ni ukulima, wacha tujihusishe na ukulima. Kuna watu they are billionaires kwa masuala ya ukulima tu.
Naam.
Kuna wale carpenters wako pale, watu wa welding wanajiajiri tu, hakuna tu wanaajiriwa na mtu.
Naam.
Na wanapata kipato iliyo halali. Lakini sisi tutapiga kelele tuseme kwamba hakuna kazi, tunataka kazi za ofisi, na kazi serikali imesema kwamba haipo.
Naam.
Kitu cha pili, wale ambao wanajiunga na kidato cha kwanza jamani, tusisonge na wewe. Unajua utafika pale kidato cha kwanza unapata kuna vijana wanatoka katika familia tofauti tofauti. Wewe haujazoea kutumia dawa mihadarati labda kwa mfano.
Naam.
Unapata pale vijana wengine wanakuambia kwamba pia ukajaribu kuvuta bangi. Na pale si ati watakuomba jamani.
Naam.
Watakufosi. Wanapokufosi jamani, kuwa mtu ambaye una msimamo mkali zaidi. Wakati ambapo unasema no, wacha iwe no. Wakati ambapo unasema yes. Maana unajua ukiwa form 1 pale bado uoga upo tu. Mtu akikushtua kidogo hata pombe utakunywa. Sasa nakwambia uwe na msimamo mkali.
Ukanikumbusha mwaka ambao niliweza kujiunga na kidato cha kwanza pale. Ai ndugu yangu kweli, this is Kenya. Form 1 ndugu yangu, Si day 1, nikiwa pale wakati wa tea break.
Form 1.
Unakumbuka masuala ya tea break pale, wakati ambapo tulikuwa tunabugia chai ya mchana pale. Nakumbuka mzazi alikuwa amenipatia shilingi 5,000 pale ya matumizi pale.
Naam.
Nikaweza kufika pale ndugu zetu ma form 4. Sasa uje bana, mtu anakuja na kupiga kofi na kuambia mono wewe. Wewe mono wewe.
Alafu sasa unajua ni form 1 umenyoa kichwa hakuna nywele.
Yaani vubu. Midili ya dada yetu siku zote namuita. Wacha nisimtaje wale.
Usimtaje, tulibane jamani.
Eti acha tulibane.
Yes.
Sasa ndugu yangu, maform 4 waliweza kunipiga makofi ndugu yangu.
Naam.
Niliweza kucharazwa. Shilingi 5,000 ilinibidi ninunulie kila mtu mandazi. Na it was day 1. Day 2. Ndugu yangu pale nimeweza
Yes.
kupewa zile sare za wanafunzi niweze kuosha pale.
Naam. Hey.
Yaani wanafunzi 10 wanakupatia zile sare zao uweze kuoshea.
Aoshe.
Alafu ndugu yangu kushangaza ama kinachouma tena sana, zile sare unaosha kutumia sabuni ambayo ulipewa na mzazi wako pale nyumbani.
Naam. Hey.
Walela ndugu yangu, basi niweze kukuruhusu uweze kuondoka. Wakati ambapo unajipanga jipanga kuweza kutupakulia yale yaliyojiri itakapotimia mida ya saa 5 mchana.
Naam.
Bye bye ndugu yangu Walela.
Naam, bye bye. Tukutane saa 5 kamili kwenye chumba cha habari.
Asante sana. Anaitwa Godson Walela, mwanahabari wetu papa hapa ndani ya Cambridge FM. Tumekuwa naye papa hapa tukizungumza tu kuhusiana na swala moja moja bin kadha pale. Ananiambia kwamba kila laheri, akiwatakia kila laheri wale wanafunzi ambao waliweza kuhitimisha kia darasa la 8 pale, ama vile vile wale wanafunzi ambao walimaliza kidato cha wanafunzi ambao walimaliza class 8, wale wanafunzi the last KCPE 2023. Nikirudi pale kwenye ujumbe mfupi, namuona anaitwa Cleophas Lele kutoka pale maeneo ya Nairobi, anasema kwamba yuko ndani. Asante. Namuona anaitwa Rash B vile vile anasema kwamba ananifuatilia kwenye mtandao wa Facebook. Namuona anaitwa Rash B KA Music, anasema kwamba Mount Elgon well represented, Gotia Godson Walela sana sana na wanafunzi wote wa Cambridge Universal College. Asante sana Rash B KE. Jamaa moja pule, jamaa ambaye anafanya kazi yake kwa njia iliyo safi na njia iliyo maridadi tena sana. Namuona vile vile anaitwa Not Rob vile vile anatufuatilia moja kwa moja. Asante sana. Namuona anaitwa Hilary Wafula anasema kwamba gotea Naomi Jebitok. Asante sana Hilary Wafula. Wapi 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 kelele? Wapi kelele ya Western pale? Ikiwa ita TBT Thursday, ikiwa ni TBT ya tarehe 11 mwezi wa Januari mwaka 2024, ikiwa ni TBT ya pili, basi ni nini wewe msikilizaji na kukumbusha pale nyuma?
Yama wewe ni kitu kipi ambacho kinakukumbusha ama kitu ambacho haujawahi isahau hadi sasa, ama kitu ambacho ukiweza kusema hivi sasa hujawahi isahau? Namuona Noah Tirova anasema kwamba keep up young brother following Kisii Live. Asante watu wangu wa Kisii, watu wangu wa Kisii pale, watu wa Kisii Town pale, ikiwa kaunti ya Kisii pale. Kwa gavana siku zote tunamuita Simba Arati, gavana ambaye anaifanya kazi yake na kuichapa chapa kazi yake kwa njia iliyo safi na njia iliyo maridadi tena sana. Aya.
Ai, Karen, kwani unatoka?
Ah, mi naenda shule.
Ati unaenda shule?
Si ndio, nilijoin campus bana.
Wewe sasa umetoa wapi pesa ya kujoin campus?
Cambridge haulipi pesa mob kama campus zingine.
Ngoja kwanza, tumesema Cambridge gani hiyo tena?
Ehe, Cambridge Universal College. Kwani hujui?
Cambridge Universal College ni taasisi inayopeana masomo kwa taaluma kama vile journalism, mass communication, School of Health Sciences, Social Sciences, Information Technology, Beauty and Hair Dressing, Agriculture, Fashion Designing, Computer Packages na Professional Short Courses. Wanaofa pia Theatre Performing Arts, School of Foreign Languages, School of Music, School of Business, Engineering, Tourism and Hospitality. Intake inafanyika kila mwezi.
Watembelee leo kwenye jumba la Ambore Plaza mkabala na Central Police mjini Kitale au piga simu kwa 0726474961, 0726474961.
Cambridge Universal College, redefining excellence.
Yes, safi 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 tena sana msikilizaji wa Cambridge FM, iwapo unanifuatilia na unanifuatilia moja kwa moja ukiwa pale simu ambako uko pale. Siku zote iwapo wewe ni mwanafunzi ama iwapo wewe ni kijana umeweza kuendelea, umeweza kumaliza kidato cha nne, umeweza kumaliza darasa la 8 pale na unataka kuendeleza masomo yako, basi Cambridge Universal College ni taasisi ambayo imeweza kujitolea ili kuweza kufanikisha masomo yako ya baadaye, mafanikio masomo ya mafanikio pale ama masomo ya chuo kikuu. Cambridge Universal College ni chuo ambacho au ni taasisi ambacho inaofa courses kadhaa ikiwemo journalism and mass communication, vile vile ikiwemo masuala na beauty pale, beauty therapy pale, so masuala na beauty, urembo urembo pale. Vile vile Cambridge Universal College inaofa courses kadhaa ikiwemo masuala na plumbing pale, masuala na engineering, vile vile masuala na business, masuala na biashara, masuala na biashara pale. Siku zote tunafahamu kwamba iwapo wewe ni Mkenya na unataka kupata pesa ya haraka, basi kupitia biashara hauwezi kosana na yeyote, hautaweza kukosana na yeyote pale. Basi Cambridge Universal College ni taasisi ambayo inapatikana papa hapa mjini Kitale, jumba la Ambore Plaza mkabala na Kitale Police Station, orofa ya pili pale. Vile vile Cambridge Universal College ni chuo ambacho inapatikana kwenye mji wa Eldoret County ya Uasin Gishu, mkabala na kanisa la AIC. Vile vile Cambridge Universal College inapatikana mji wa Nakuru pale. Na hata hivyo Cambridge Universal College inapatikana pale Isibania pale. Na hata hivyo Cambridge Universal College inapatikana mji wa Kachibora, county nambari 026, county ya Trans Nzoia. Vile vile Cambridge Universal College inapatikana pale Kanam Kemera county, ikiwa ni county ya Turkana pale. Asante sana msikilizaji kwa kunifuatilia na kuhakikisha unaifuata na unaifuata njia iliyo safi na njia iliyo maridadi tena sana. Ni ndani ya Cambridge, kazi na burudani siku zote niti na udhawari kwa Ekadeli Simon. Naweza kuzama, nikiweza kurejea basi tutakuwa tukizungumza tena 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 kwa sana.
Cambridge Radio, sauti ya asiyekuwa na kauli.
Nilifundishwa na bibi kijijini jinsi ya kupenda, na mwanamke hapigwi na ngumi la upande wa kando. Tena mapenzi sio ligi, nikakubali kushindwa. Nisipofuzwa giradi, tushindane lisasi kwa panga. Mbona nilikuthamini mengi nikakusemea.
Cambridge Radio, sauti ya asiyekuwa na kauli.
Kichwani ukumbuki tulipotokea, kunishusha thamani, kipi nilichokosea? Ingawa kidogo nilichopata nikajinyima uridhike, ila
Na kauli.
Wa, wa, wa. Wa, wa, wa. Wa, wa, wa. Moyo wangu mama ye ekadebera karanga na mihogo mibichi mama we, kisha unipameona naja kupiga kiki mama we, nidondoshe na bata na pweza wake mchuzi mama we, tupate toto furani we fiti kajifiti mama we, mama ni mama wachie kwa lobana au chanya sisi chanya, hatuwezi kukutana kitandani, usishuke zima taa mwaya, wakikupandisha washushe wasio na haya, na wala usisumbuke kuwajibu vibaya. Jiamini mwanamke, kwa ukuni wewe faya. Wamezaliwa kutusema sisi, achana nao hao, ibada yao kutusema sisi, wasikuchanganye
Cambridge Radio, sauti ya asiyekuwa na kauli.
kwa marefu na mapana sisi
Yes sir. Anaitwa Sarafina, wimbo wake upo nyonyo, ukicheza ndani ya Cambridge FM. Bila shaka umeweza kutufikisha mida ya saa 4 dakika 28 saa za Afrika Mashariki. Uhali gani tena msikilizaji, popote ulipo, unanifuatilia ukiwa na nani na unanifuatilia ukiwa maeneo yapi pale? Taja hewani, taja nikutaje. Ikiwa basi uko pale maeneo ya Kitale, asante sana. Wale wanangu kutoka pale maeneo ya Shirikisho vile vile, asante. Bila kuwasahau wanangu kutoka pale maeneo ya West Pokot pale kwa gavana siku zote namuita Simon Kachapinga, asante vile vile. Bila kusahau wenzetu kutoka papa hapa mjini Kitale. Siku zote ni gavana George Natembeya, gavana mchapakazi, gavana ambaye anaifanya kazi yake kwa njia iliyo safi na njia iliyo maridadi tena sana. Yaani nikiweza kukuelezea ama kukuweza kukujuza tu kuhusiana na gavana huyu George Natembeya, ni gavana ambaye ukijaribu kuangalia kazi yake anaifanya kwa njia nyingine, yani kwa njia ya upekee tena sana, na ni mtu ambaye ni gavana ambaye vile vile hapendi kuchokozwa ama hapendi kuchokorwa. Unaacha tu gavana afanye kazi yake. Congratulations Gavana George Natembeya. In the meantime basi imeweza kutimia mida saa 4 dakika 29. Basi ikiwa ni Cambridge ya kazi na burudani, unapiga burudani pale, unapiga piga burudani pale. Hii ndio unanifuatilia kwa njia iliyo safi na njia iliyo maridadi tena sana, wakati ambapo unafanya kazi yako. Na siku zote basi ikiwa basi wewe ni mhudumu pale, ama tuseme wewe ni kashia uko pale dukani, unaendeleza tu shughuli zako za kuuzauza, shughuli zako za mauzouzo pale. Siku zote tunasema kwamba hakikisha wakati ambapo customer anakuja ama anafika pale dukani, hakikisha basi unamhudumia kwa njia iliyo safi na njia iliyo maridadi tena sana. Siku zote wakati ambapo mteja yuko pale dukani, wakati ambapo amenunua chochote pale, usisahau kumshukuru, usisahau kusema asante tena. Vile vile basi ikiwa uko pale shambani, siku zote hakikisha unatia bidii tena sana. Sema vile vile ikiwa ni mishemisho na shamra shamra za kuweza kurejea pale shuleni, wakati ambapo wazazi wanajikaza na kujikakazua pale kuweza kuwapeleka wazazi wa watoto wao pale shuleni, ikiwa basi ni wale wanafunzi wanajiunga na kidato cha kwanza, ama wale wa the last KCPE Kenya, ama the last curriculum 844 ya KCPE hapa nchini Kenya, ambao basi wanaenda kujiunga na kidato cha kwanza pale, wasema kwamba congratulations, wakati ambapo mnajikaza na kujikakazua kufika pale shuleni.
Vile vile ni congratulations kwa wale wanafunzi wote ambao waliweza kufanya mtihani wao KCSE mwaka uliopita. Manake kuna baadhi tu ya wanafunzi waliweza kukapiga na kukuweza kuitambariza. Kwenye mtandao namuona mtu Jesper Sonic anasema kwamba keep up the good work bro. Asante. Yani ni congratulations, yani mliweza kufanya kazi safi na kazi iliyo maridadi tena sana. Kupata mwanafunzi ameweza kupata alama ya A. Yani mwanafunzi kupata alama ya A. Kuna mwingine aliweza kupata alama ya A minus ama A ondoa A chanya. Vile vile nasema kwamba kazi nzuri na kazi maridadi. Ikiwa vile vile basi uko pale barabarani unaendesha gari yako pale, unafanya shughuli yako, labda wewe ni dereva wa uchukuzi pale, labda wewe ni dereva wa bodaboda pale, ukiwa pale barabarani, tunasema endesha gari yako kwa njia iliyo safi na njia iliyo maridadi tena sana. Siku zote kwa hisani ya NTSA papa hapa nchini Kenya wanasema kwamba drive safely arrive. Yani wanasema kwamba drive carefully arrive safely. Mtu ananiambia kwamba Ekadeli, sintiendesha polepole na sikui carefully, kitakuramba ndugu yangu. Alafu vile vile kama wewe ni abiria uko pale garini unanisikiza ama unanifuatilia moja kwa moja pale, hakikisha wakati ambapo dereva pale ana overspeed unamwambia dereva hapana, hapana. Kama wewe ni Mluya unaambia dereva oi mai wanje, oi mai wanje, twende pole pole, twende sema. Nikirejea mtandao wa Facebook namuona anaitwa Barasa Junior Dante anasema kwamba keep up the good work. Asante. Vile vile upande wa ujumbe mfupi namuona anaitwa Sulumbasi anasema kwamba yuko ndani hadi tamati. Namuona anaitwa siku zote anamuita Sheila Chepkoech kutoka pale maeneo ya Nandi vile vile anasema kwamba yuko ndani. Asante. Namuona siku zote tunamuita Nancy Longori kutoka pale maeneo ya Samburu anasema kwamba ananifuatilia. Asante. Namuona anaitwa Joy na Joy Akudo kutoka pale maeneo ya Maili 11 vile vile anasema kwamba yuko ndani. Siku zote anasema kwamba big up. Big up kwa baadhi, big up kwa watangazaji wote ambao wanaifanya ama wanaifanya kazi yao kwa njia iliyo maridadi na njia iliyo safi tena sana. Yaani wewe ni mwanahabari uko pale kwenye redio, uko pale kwenye televisheni ya sola, wewe ni mwanahabari pale wa magazeti, mnahakikisha ama unaihakikisha basi Wakenya wanaipata habari kwa njia iliyo safi na njia iliyo maridadi tena sana. Ndipo sasa nasema kwamba big up. Na kazi safi, kazi nzuri, kazi kuntu, kazi ambayo mnaifanya kuhakikisha basi Wakenya wanaipata habari. Ukanikumbusha ndugu yangu siku zote tunamuita Oscar Kakazo ama Peter Obote pale kwenye mitandao ya Facebook. Ndugu yangu ananiambia kwamba mtangazaji ni Chefitina, sijui kwa nini. Ndugu yangu Oscar Kakazo aka Muganga aka Mkanga, siku zote ananiambia kwamba mtangazaji ni Chefitina ama mtangazaji ni mtu umbea tena sana. Unapata wakati ambapo wewe uko karibu na, yani wakati ambacho chochote kimeweza kutendeka kwako ama wakati ambapo kitu kimeweza kutendeka kwa jirani yako, wewe kama jirani ufahamu. Lakini pale ndani ya Cambridge FM unapata ndugu yangu Godson Walela anakusomea habari. What happened? What happened? Habari iliweza kutokea wapi? Ndiposa siku zote courtesy of Cambridge Universal College, courtesy of Cambridge Radio, tunasema kwamba congratulations kwa watangazaji wote, ikiwemo Rafton Boston Kioma, siku zote namuita RBK, mjukuu wa Yusufu pale ndani ya BK Radio mjini Kitale. Vile vile big up kwa siku zote namuita Kefas Ferdinand ndani ya West FM pale mjini Bungoma. Bila kumsahau siku zote namuita presenter Makila. Bila kumsahau vile vile siku zote namuita presenter Kai pale ndani ya MBCI Radio Nakuru pale. Wote ambao wanaifanya fanya na kuichapa kazi yao kwa njia iliyo safi, njia iliyo maridadi tena sana. Bila kumsahau Derek Shilama ndani ya Cambridge Radio mjini Kitale na watangazaji wote. Bila kumsahau vile vile tunamuita Hassan Mwana wa Ale ama Hassan Kauleni ndani ya Radio 47. Hawa ni baadhi ya wanahabari ambao wanaifanya kazi yao. Bila kumsahau siku zote tunamuita Chemtai Goen pale ndani ya Citizen TV. Bila kumsahau siku zote tunamuita Steven Leto.
Siku zote tunamwita Lulu Asana, Steven, yani na watangazaji wengi wengi tu ambao wanaifanya wanaichapachapa kazi yao, bila kumsahau vile wote wamuita Godson Walena, jamaa ambaye vile vile anafanya na kuchapa kazi yake kwa njia iliyo safi, njia maridadi. Nazama na burudani, nikiweza kurejea basi itakuwa ni awamu ya kufunga funga kazi. Nitakuwa nafunga funga, nitakuwa nafunga funga. Tumekuwa nao bila kuzama pale kwenye mtandao wa Facebook namuona anaitwa Leti Kipchirchir anasema vile vile following. Asante sana.
Cambridge Radio, sauti ya asiyekuwa na kauli.
Kwi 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 Talia. Oh my wanze.
You want some? Come get some. Now hear this.
Sema oh my wanze. Ti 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 ti. Kila mtu cheza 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 kama wewe. Ikiwa ni shamra shamra za mwaka mpya,
The DJ who's got that party turned to
ikiwa ni shamra shamra za mwaka wa 2024.
a lady.
Manake tu wanasema kwamba mwaka wa 2024 ukuwe ni mwaka wa baraka tena sana. Ukuwe ni mwaka ambao Mwenyezi Mungu anaifanikisha na kuweza kuutendea uweze mafanikio yako, uweze kupata mafanikio mema tena sana. Ndipo sasa siku zote kama msikilizaji ama kama Mkenya nakwambia, wakati ambapo unaamka unarauka asubuhi na mapema, usisahau kumshirikisha Mwenyezi Mungu kwa jambo lolote ambalo unalifanya. Aya. T T T. TBT. TBT ndani ya Cambridge FM. Siku zote niite Ekadeli sema nitaitika ndani ya kazi na burudani. Tunapiga kazi, tunapiga burudani na tunasonga mbele. Wapi kelele? Wapi kelele? Wapi kelele? Pale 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 kwenye mtandao namuona anaitwa Atemi Junior anasema kwamba thumbs up kijana, asante. Jamaa mmoja pale ambaye anaifanya kazi yake kwa njia iliyo safi na njia iliyo maridadi tena sana. Namuona anaitwa Karen Cheptoo ananiambia kwamba Ekadeli mnabamba. Sijui nabamba vipi. Ananiambia yuko pale anadondoa mboga kidogo kidogo, akimishemesha za lanja. Ananiambia kwamba kidogo tu anatingiza kichwa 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 mdogo mdogo. Wapi kelele basi? Big up. Big up kwa kazi safi na kazi kuntu ambayo unaifanya. Other professionals like teaching, other professionals like doctor, ama siku zote madaktari pale, wale majaji, wale mahakimu, vile vile wale askari ambao wanailinda nchi yetu ya Kenya. Nasema kwamba big up kwa kazi safi na kazi kuntu ambayo mnaifanya kuhakikisha nchi ya Kenya shughuli zote zinarana, shughuli zote kuhakikisha basi tunaipata security hapa nchini Kenya. Wale KDF, Kenya Defense Forces, ambao wanahakikisha basi nchi ya Kenya inakuwa kwa njia iliyo safi na njia iliyo maridadi tena. Nasema kwamba big up kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya. Maanake mtu kuamka asubuhi na mapema kuhakikisha basi wewe wakati ambapo unalala, yeye ni mtu anakulinda. Yaani mtu analala late, hata wakati mwingine na mlazimu usilale. Wewe mwenyewe unalala saa moja jioni, unarauka saa 5 asubuhi, lakini you have a good security.
027.
Big up the KDF na security yote forces, ikiwemo polisi, ikiwemo GSU, bila kuwa sahau siku wa anti-stalker na hata vile vile wale matraffic pale barabarani. Lakini sisemi kitu, sometimes matraffic mnabo, Sometimes na traffic mnasumbua. Unapata tu mtu yuko mbele yako, mtu ame overlap from the left, anafika pale anampata traffic, anampatia shilingi 100. Lakini hali inakuwa sawa. Lakini si wote manake kuna baadhi tu ya matraffic pale ambao wanafanya kazi yao kwa njia iliyo safi na njia iliyo maridadi tena sana, wakati ambapo wanahakikisha wewe ukiwa mlevi pale wamekuramba kabisa. Yaani inanikumbusha ndugu zetu kutoka pale maeneo ya Kalenjin. Unapata mtu anakuambia kabisa. Bila kumsahau ndugu yangu Dupri Mayo kutoka pale maeneo ya maili 11, Elvis Dupri Mayo, jamaa mmoja ambaye anafanya kazi yake kwa njia iliyo maridadi, ambaye ni afisa wa agriculture pale. Big up. Big up. Na vile vile msikilizaji, kabla sijiweza kuzama, nimekuwa na hii mada ambayo imekuwa inasumbua tena sana. Wewe mwanaume unaruhusiwa kupika pale nyumbani? Ikiwa wewe ni mwanaume wa kiume, wachana na mwanaume wa kike. Ikiwa wewe ni mwanaume wa kiume, je, unaruhusiwa kupika pale nyumbani wakati ambapo uko na mke? Je, unaruhusiwa kupika ama kazi ya kupika pale nyumbani ni ya nani? Namuona ndugu yangu Oscar Kakazo yuko hapa ndani, acha aje afike papa hapa aweze kutujuza. Ikiwa wewe kama mwanaume unaruhusiwa kupika papa. Oscar ndugu yangu, karibu papa ndani ya Cambridge FM tuweze kuzungumza tu kuhusiana na swala hili. Je, wewe ukiwa ni mwanaume unaruhusiwa kupika?
Cambridge Radio, sauti ya asiyekuwa na kauli. Now hear this. Cambridge Radio, sauti ya asiyekuwa na kauli.
Nakutaka we ai. Nakupenda. Tok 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 tok. Sema pale kwenye mtandao namuona anaitwa Osman Jimmy anasema kwamba aweza mjoba. Asante sana ndugu yangu. Ikiwa zimechonika mida ya saa 4 dakika 43 saa za Afrika Mashariki, ikiwa ni ndani ya Cambridge FM, siku nyingine maridadi, siku ya Alhamisi tarehe 11 mwezi wa Januari mwaka 2024. Ndani ya mada hii ambayo tumekuwa tunazungumzia, je, wewe kama mwanaume unaruhusiwa kupika pale nyumbani? Ama wewe mke, wewe kama wewe ni binti ama wewe ni mke wa mwanaume pale, je, unamruhusu mwanaume aweze kupika? Unapata mwanamke ameweza kuwekelea miguu pale mezani akisubiria mwanaume apike. Is this fair? Is this fair? Ndugu yangu Oscar Kakazo.
Ah, vipi Ekadeli?
Good morning.
Ah, good morning to my brother.
Ah, hali vipi, hali vipi, hali vipi pale?
Hali shwari, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Naam, siku yako imekuwa vipi? Umereuka vipi pale?
Siku yangu imekuwa sambamba na tunashukuru tumefika kazini ili tuwaiwahi.
Tukizungumzia tu kuhusiana na swala hili, swala